Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, mambo ni fresh, mambo ni poa sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kupata update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo TZ. Yeah, e bwana, issue kubwa ni kuhusiana na Harmonize katika pita pita zake hivi, umeona akawa amepata kusikia gym ama kuona gym ya mtaani, so akaamua kuingia hivi namna fulani kuweza naye kupasha na washikaji na masela nini, au sio? So by the way, lakini akawa inaonekana ameingia choo cha kike kwa sababu the way ilivyokuwa amezoea na gym za mtaani bwana ni tofauti sana. Unajua gym za kisasa za kizungu zilizoendelea bwana ni gym fulani ambazo zinazingatia masuala ya uzito na kila kitu na vipengele fulani fulani, lakini tofauti na gym za mtaani zenyewe bwana ni kila mtu anabeba anavyojua. So unakutana na mtu anabeba ameweka kilo 50 50 huku na huku, anazinyenyua kwa wakati mmoja. So Harmonize ikawa imemtoa out knockout fulani hivi kwenye hizi gym za mtaani. So alikuwa amefikiria kuingia fulani hivi kufanya mazoezi, lakini by the way ikawa imeshindikana ama imemshinda kwa sababu hakuna vipimo maalum na hakuna namna maalum yoyote. Watu wanapiga mazoezi tu, wanakutana na mizigo mizito, wanapiga wanabeba nini fresh. So kwa Harmonize ikawa imemwia vigumu kabisa yani. So ikawa ni hivyo tofauti. Najua gym za mtaani na za kisasa ni tofauti sana. Harmonize akawa ameingia choo cha kike fulani hivi. By the way, ukiona video unaona mazingira halisi alivyokuwa. So kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa, okay.